Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Comment za wabongo zimekuwa ni nyingi sana, nyingi zikimsakama Zari the Boss Lady baada ya Zari bwana kuwa amemjibu shabiki hapa mmoja ambaye anajiita Yasinta. Baada ya Yasinta kwenda kumchana Zari the Boss Lady kwenye akaunti yake ya Instagram. Yaani Zari kaposti video zake akiwa na mwanaume wake na nini, alafu kuna shabiki hapa anajiita Yasinta kaenda kumwambia kwamba Zari the Boss Lady, Zari the Boss Lady, mapicha picha yako mahaba na mume wako sisi anatuhusu nini? Unaona bwana, Yasinta anasema kwamba starehe yako na mpenzi wako sie inatuhusu nini? Unaona bwana, starehe yako na mpenzi wako sie inatuhusu nini? Zari akawa ameona ile comment na kumwambia Yasinta, kuna mtu amekuita hapa nguruwe wewe. Kuna mtu amekuita hapa nguruwe wewe. Anasema kwamba haigharimu chochote kufanya mambo yako mwenyewe. Manake anamaanisha kwamba amwani follow Zari the Boss Lady ili asiwe anaona vile vitu ambavyo Zari the Boss Lady anakuwa anaviposti, kwa sababu inagharimu nothing kufanya mambo yake mwenyewe. Huyu akaja akasema huyu kijana mwisho wake sasa ni upi? Maana huyo Zari the Boss Lady sidhani kama hata ana mpango wa kuzaa tena. Mwenzia yake anamwendea au ndo karidhika kulelewa na kumpa mahaba pasipo kupata yeye mtoto hata na kutengeneza future yake mbeleni. Kwa sababu kwamba vijana wasio na kazi hata kulamba mpaka kinyesi yuko radhi. Anasema Mungu tusaidie sie. Kwa sababu kwamba kwani wewe mpenzi wako mwisho wao ni upi? Kwani wewe na mpenzi wako mwisho wenu ni upi? Okay. Kwa sababu kwamba huyu mama ana majibu makali kweli yani. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka alivyomuita nguruwe. Kwa sababu kwamba ndio yanafaa kwa vilaza wasiojielewa. Kwa sababu kwamba safi sana, maana kuna watu vichaa vyao vya ndoa wanavimalizia kwa Zari the Boss Lady. Huyu akaja akasema kwa nini lakini umuite jina la mai wetu eti nguruwe? Anasema sijapenda kabisa. Kwa sababu kwamba we mdada ni mdangaji tu kama wadangaji wengine, kitoto kidogo hivyo nyo. Anasema sikupendi hata kwamba sikupendi hata kufanana huyo si sawa. Anasema sikupendi hata kufanana huyo si sawa na mtoto wako nyo. Anasema ungejua hata kujiweka mitandaoni basi tu akili huna. Sijamuelewa huyo. Mwingine pia akaja akasema Zari ni mtu mzima ila ana akili ya kitoto sana. Anasema hayo mavideo yote anayoyaposti ni ya madhumuni yapi sasa? Amkomoe Mondi ama? Anasema kwamba anasahau kabisa kuwa jamani mti gani yule. Anasema kwamba Tanasha nakupenda sana walai, kwa sababu wewe si mtu wa kutishia mtu mitandaoni. So watu wanahisi kwamba Zari the Boss Lady anaposti hizo video na nini ili kumuumiza roho Diamond Platnumz, lakini Tanasha yeye haiko hivyo. Okay. Kwa sababu kwamba mnamchokozaga wenyewe, sasa hivi mtaanza kusema eti oh, bilionea sijui nini nini. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba nguruwe alivyo kwamba alivyo mchafu nimependa kwelikweli. Anasema kila mmoja ashika hamsini zake. Sasa ameolewa Zari, waliomuita mtu mzima hovyo. Sasa ni zamu yenu. Okay. Kwa sababu kwamba wanaomsema Zari the Boss Lady wote ni wanawake jamani. Sijui lini tutaacha umbea na roho mbaya wanawake. Wivu unatusumbua kila kukicha. Huyu akaja akasema kwamba huyu bibi mapenzi anampeleka puta puta kama mkopo wa kausha damu. Kwa sababu kwamba kuna watu wana wivu sana ise. Sema mwanamke aliyewaweza wanawake wote Tanzania ni Zari the Boss Lady tu. Keep going Zari the Boss Lady. Yakaja akasema kwamba amewaweza kwa nini sasa kudate na schoolboy, vijana ambao hawajabarehe. Sasa kwamba kwa hiyo wewe ulikatazwa kudate na hao old school. Anasema kwamba au kuna sehemu inayo kwamba au kuna sehemu inayo nini inayotekenya kwa wenzako. Anasema huo ni umbea tu. Kwa sababu kwamba hamna bwana wewe umenini kwamba wewe umewashusha thamani wanawake wa Bongo kisa huyo shugamami wako.
Kwani na wewe upo kwenye foleni ya kuingia kwa mashuga mami? Mkataba wa Schoolboy ukifika tamati. Mwingine pia akaja akasema kwamba bila Zari the Boss Lady Insta itapwaya sana. Huyu akaja akasema da, Zari ana makasiriko makubwa. Kwa sababu kwamba watu ndo wana makasiriko, wanashindwa kufanya mambo yao, kutwa wanadili na Zari the Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema huyu kaka anaonekana kwa kuzama chumvini ndo mwenyewe. Huyu akaja akasema kwani wako wazami chumvini? Akasema kwamba sina kibenteni mimi, wangu kanizidi sana tu. Kwa sababu kwamba basi pambana na baba wako na yeye huku anapambana na kijana wake, shida iko wapi? Anasema kiungo si ni chake ndo kinatumika, sio chako. Huyu akaja akasema kwamba wewe naye, anasema kwamba kwa kuwa chako kiko kichwani, hebu kwenda zako huko. Kwa sababu kwamba mimi naenda, ila na wewe pambana na mbaba wako. Mungu pekee ndo anamhukumu, lakini sio mtu. Okay. Huyu akaja akasema kwenda mbaba unamjua wewe. Anasema nitolee upuuzi wako hapa na sura yako kama unang'ata kinyesi. Anasema tumbili mkubwa wewe fyu. Anasema kwamba Mungu namleta kwenye upuuzi huu. Yakaja akasema kwamba hivyo hivyo alokuzidi, hivyo hivyo alokuzidi umri, sijui mkaka sijui nani. Anasema wacha kupaniki, twende taratibu tu. Anasema ndo hivyo, unamtusi mtu afikirie ingelikuwa ni wewe ungefanyaje. Unavyomwambia kijana wa watu anazama chumvini, eti wewe una mwanaume ambaye kakuzidi umri, unafikiria yeye Zari Boss Lady akiona comment kama hiyo au huyu kijana akiona comment kama hiyo atajisikiaje? Do. Okay, kwa sababu kwamba yani whatever, niite jina lolote, lakini pambana na life lako ndugu yangu. Anasema kwamba kila mtu ana mapungufu yake hapa duniani. Anasema si unaona wewe unatukana hovyo, ndo hayo mapungufu yako yenyewe. So lakini mimi sijawahi kukutukana wala kwenye haya majibishano yetu hatujawahi, sijakutukana. Okay. Yakaja akasema huyu kijana mwisho wake ni upi sasa? Maana huyo Zari Boss Lady sidhani kama ana mpango wa kuzaa tena. Anasema kwamba mwenzia yake yanamwendea au ndo karidhika kulelewa na kumpa mahaba mazito bila kuhitaji mtoto na future yake ya baadaye. Kwamba kijana sasa sasa faida yake ni ipi? Anaishi na Zari Boss Lady. Je, vipi kupata watoto? Vipi kupata watu wanamuuliza future yake kijana ni ipi jamani? Da, mambo haya ni mazito. Zari Boss Lady anasema yule kijana anamzidi miaka 10. Miaka, yani jamaa ana miaka 31, Zari the Boss Lady ana miaka 42, anamzidi miaka 11, si mbaya. Diamond Platnumz alikuwa anazidiwa miaka 9. Kwa hiyo ni mule mule tu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.